Virutubisho hivi vitatu ni muhimu sana kama wewe unasumbuliwa na kohozi lisilotoka hapa. Kirutubisho cha kwanza, tumia mafuta ya samaki. Kirutubisho hiki hakikisha unapokunywa kwa siku kiasi cha omega 3 yani DHA na EPA kizidi miligramu 1400. Lengo ni kuhakikisha kwamba unapata matokeo mazuri. Dozi chini ya hapo inazuia ufanisi mzuri na matokeo mazuri. Kitu kingine, hakikisha unatumia vitamin D. Vitamin D inasaidia sana kuondoa kohozi au allergy sugu katika njia za hewa. Hakikisha tu unapata international unit 5,000 mpaka 10,000 na itakuwa na manufaa makubwa zaidi endapo hiyo vitamin D unayotumia ina vitamin K ndani yake ili kuongeza ufanisi zaidi. Pia ili vitamin D iweze kufanya kazi vizuri zaidi, kuna kitu kinaitwa magnesium complex. Madini ya magnesium husaidia kwenda kufanya vitamin D iweze kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa zaidi. Kwa hiyo magnesium inaweza ikawa magnesium malate, glycinate na citrate. Hakikisha unatumia isipungue dozi au strength au nguvu ya miligramu 500 na kuendelea. Hii itakusaidia sana kutuliza mwili, itasaidia sana kufanya ufanisi wa vitamin D uwe mkubwa zaidi. Virutubisho hivyo vitatu ni muhimu sana, lakini kama unaweza kupata pesa ya nyongeza, unaweza ukaongeza virutubisho kama vitamin E, vitamin C. Hivi ni virutubisho vya nyongeza, bila kusahau zinki na selenium. Share video hii na marafiki ili tuweze kuwasaidia kuwatatulia tatizo hilo.
Born love fucking with them heartbreakers, but he was getting money with the movers and the shakers. He was mixed with a couple things.